Amen, amen, amen. Karibu tena katika sehemu nyingine ya somo letu, ahadi kwenye matoleo. Kwa kifupi ni ahadi ya Mungu kuhusiana na kila tunachokitoa. Na nikukumbushe tu kwamba kila unachokitoa ukitoa kwa mwanadamu, unakitoa kwa Mungu. Lakini kama mawazo yako yanakuambia ni unatoa kwa mwanadamu, kwa hiyo sitoi kwa sababu ninatoa kwa mwanadamu. Wengine wanakuambia kwa nini nitoe? Mimi ndo ninayefanya kazi, mimi ndo ninayepambana, mimi ndo ninayeumia, kwa nini nitoe? Amen. Lakini Kumbukumbu la Torati 8:18, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Amen. Okay, ukilima ukapata mavuno mengi, aliyesababisha wewe kupata mavuno mengi sio wewe, ni Mungu. Unaweza ukawa umefanya kila kitu, kila unachofanya, lakini mbegu ni Mungu anayezifanya ziote zikue na kukupa mavuno mengi. Zungumza unavyotaka, lakini huo ndio ukweli. Huo ni utaratibu alioweka Mungu. Amen. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba kila unachokipata ni umepata. Vyote ulivyovipata ni Mungu ndiye aliyesababisha uvipate. Lakini pia kwenye mlango huo huo mstari wa 17 Kumbukumbu la Torati 8 anasema utakapokuwa umefanikiwa, utakapokuwa umetajirika, mali zako zitakapokuwa zimeongezeka, fedha zako zitakapokuwa zimeongezeka, dhahabu zako, mifugo yako na kila kitu chako kitakapokuwa kimeongezeka, usimsahau Bwana Mungu wako. Amen. Kwamba katika kila kitu chako usimsahau Bwana Mungu wako, kwa maana kwamba Bwana Mungu wako lazima awe na sehemu, lazima umtolee sehemu katika kila ambacho unafanikiwa. Amen. Amen. Okay, kwa hiyo ni muhimu kufahamu ya kwamba kila tunachokipata tunakipata kwa Mungu. Na hata anapokuambia utoe, ujue pia unamtolea yule aliyekupa. Na unamrudishia tu sehemu ya kile ambacho amekupa. Sehemu ambayo utaamua wewe, lakini kiwango cha chini kabisa, sehemu ya 10, fungu la 10, ambalo haliwezi kumshinda mtu yoyote. Ndio maana Mungu akaweka sehemu ya 10. Alijua kwamba hii haiwezi kumshinda mtu yoyote. Amen. Lakini kama umeshakuwa, umemfahamu Mungu, umemwelewa Mungu, na mahusiano yako na Mungu yanakuwa kila siku, wala huwezi ukawa tu umesimama kwenye sehemu ya 10. Unaweza ukatoa sehemu ya 20, 30, 40, 50, hata 60 mpaka 90. Amen. Kadri ambavyo Mungu anakuzidisha na kukujaza, hakikisha na wewe ndivyo ambavyo unakumbuka sehemu ya Mungu. Ndivyo ambavyo na wewe pia unaongeza sehemu ya Mungu. Amen. Tambua. Unajua unapotoa, cha kwanza kabisa kinakuonyesha kwamba unamheshimu Mungu. Tutasoma mistari. Lakini pia unampenda Mungu. Lakini pia unatambua ya kwamba yeye ndiye aliyeniwezesha kupata hivi vyote nilivyovipata. Si nguvu zangu. Inawezekana kabisa ni mimi ninayeenda kulima. Inawezekana kabisa ni mimi ninayechunga hiyo mifugo. Inawezekana kabisa mimi ndo ninayefanya kazi, labda mimi ndo ninayefanya biashara. Lakini kila mafanikio ni ya Mungu. Hakunaga mafanikio yanatoka sehemu nyingine. Mafanikio yote ni ya Mungu. Anayesababisha upate fedha ni Mungu. Anayesababisha, anayekupa connection zote ni Mungu. Anayekuunganisha na huyu na huyu ni Mungu. Anayesababisha upate hiyo tenda fulani ni Mungu. Vyote ni Mungu. Amen. Upo kwenye ulimwengu ambao ameumba yeye. Na kila kitu kinafanya kazi kwa kumtii yeye. Kwa hiyo vyote ni yeye. Neno letu la leo ni la Mithali 11, 21 mpaka 26. Inasema hivi: kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa au itashibishwa. Amen. Anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Awanyimaye watu nafaka, watu watamlaani. Auzae nafaka, baraka itakuwa kichwani kwake. Hallelujah. Amen.
Kuna ambaye anatawanya lakini huongezewa zaidi. Kuna yule anayezuia lakini kila siku ana uhitaji, kila siku amepungukiwa, kila siku ameishiwa. Sasa wewe unafikiri ni upande gani ambao ni mzuri kwa wewe kuishi? Kuna yule anayetoa kwa anatoa, ndio Biblia inasema anatawanya, alafu anazidi kuongezewa. Alafu kuna yule ambaye anazuia, mimi sitoi, mimi sitoi. Kila akiulizwa, mimi sina bana. Kila akiulizwa, hali yangu ni mbaya kwa sasa hivi. Kila akiulizwa, yeye hana, siku zote hana. Amen. Biblia inasema huyu mtu kila siku ni muhitaji. Kwa hiyo nakufundisha nini? Kumbe wale ambao wanatoa hawawi wahitaji. Kwa nini? Kwa sababu wanapotoa, Biblia inasema huongezewa zaidi. Yaani hupewa zaidi ya vile ambavyo wametoa. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Ngoja turudi shambani katika kanuni tu za kilimo. Unapopanda mbegu yako moja, je, huwa unavuna mbegu moja au unavuna nyingi? Okay, mazao yako yanakuwa ni sana ile mbegu moja au yanakuwa zaidi? Yanakuwa zaidi. Ukipanda punje moja ya mahindi, hauwezi ukapata punje moja ya mahindi ikishaota. Inakuwa nyingi. Ndivyo utaratibu. Anasema yule ambaye anatoa, yule ambaye anatawanya kwa kuwapa watu, siku zote anapewa zaidi ya vile ambavyo ametoa. Amen. Sasa kila mtu ukimuuliza anakuambia natamani kuishi kwa namna hiyo. Lakini kama unatamani kuishi kwa namna hiyo, haiishi kwenye, yani vitu haviji kwa kutamani kuishi kwa kutamani. Amen. Vitu vinakuja kwa kufanya kile ambacho umeshajifunza. Umegundua kwamba kumbe uchoyo wangu, ubinafsi wangu ndo unasababisha mimi kila siku ninaishiwa. Kumbe kwa sababu sitoi ndio unasababisha mimi nakosa na nakuwa napata mahitaji kwa shida. Amen. Ukishagundua hivyo, hauhitaji maombi. Unachohitaji ni kuanza kubadilika. Ni kubadilika tabia yako. Ngoja nisome Biblia ya Neno. Biblia ya Kiswahili tafsiri ya Neno. Anasema hivi: kuna mtu atoaye kwa ukarimu, hata hivyo hupata zaidi. Mwingine huzuia, lakini huwa maskini. Amen. Anasema mtu mkarimu atastawi, yeye awaburudishaye wengine ataburudishwa mwenyewe. Watu humlaani mtu awanyimaye watu nafaka, bali baraka itamkalia kichwani kama taji yeye aliye radhi kuiuza. Amen. Atoae kwa upendo, huyu atapata zaidi. Wewe unachohitaji ni kupata zaidi, zaidi ya kile ulicho nacho. Dawa ni nini? Bwana Yesu anasema hivi, ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyekwenda kupanda mbegu. Amen. Akamaliza kupanda, akawa akilala na kuamka, mbegu ikakua asivyojua yeye. Hatimaye mazao yakakomaa, akaja akayang'oa tayari kwa ajili ya mavuno, akachuma mavuno yake. Kile ambacho kidogo ulichonacho, kadri unavyoendelea kukaa nacho hakiongezeki, kinaendelea kupungua. Dawa ni nini? Fedha ndogo uliobaki nayo unaweza ukaifanya mbegu ya kukuletea fedha zaidi. Ipande kwa Mungu, itoe, wacha iondoke mikononi mwako. Kadri inavyokaa na wewe, mbegu ukiiweka store ndani kwako kwenye chombo, haijapandwa kwenye ardhi, ikafunikwa na kutoweka mbele ya macho yako, haitakaa yote, haitakaa ikupe mavuno.
Amen. Bwana Yesu alipokuja ulimwenguni alikuja kumtafutia Mungu watoto, wana. Kasome kwenye Waebrania mlango wa 2, unaweza kuanzia mstari wa 10. Amekuja kumletea Mungu watoto kwa sababu Mungu alikuwa na mwana mmoja tu anaitwa Yesu. Amen, ambaye ni neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu akamchukua yule mtoto mmoja alinaye, akaja akampanda, akamfukia kwenye ardhi siku 3. Alipokuja kuchipua, ndo tukazaliwa mimi na wewe. Kwa hiyo Mungu akapata watoto wengi, mmoja wapo ni wewe na mimi. Asingemfukia Bwana Yesu ardhini na kumfunika kabisa, asingeota, asingezaa, asingepata watoto. Haleluya, amen. Kwa hiyo mtu ambaye anatoa ndiyo mtu ambaye anazidishiwa, na mtu ambaye hatoi ndiyo mtu ambaye huwa maskini. Angalia matajiri wengi ndio matajiri wanaotoa, na watu wanawaendea wao kuomba chochote kitu, na wale matajiri wanatoa. Alafu wale wanaopewaga siku zote hawafanikiwi. Kama na wao hawatoi basi hawafanikiwi. Lakini yule anayetoa ndiyo mtu ambaye anazidishiwa. Unajua yule hamwamini Kristo. Ni kweli hamwamini Kristo, ila kwa sababu anatoa inabidi Mungu azidishe baraka kwake. Japo atapata hasara ya nafsi yake kwa sababu ataenda jehanamu, lakini kwenye kupata mali na utajiri, huyu mtu tunasema amequalify, anastahili, kwa sababu anafuata kanuni ya Mungu ya utoaji. Wakienda kuomba mchango huu anatoa, wakienda kuomba jambo hili anatoa. Kwa hiyo Mungu anamfanikisha. Kwa hata aliokoka anabaki kulalamika kwamba mbona Mungu watu ambao hawajawahi kuamini wanafanikiwa. Wanafanikiwa kwa sababu wanatii na kutimiza kanuni moja ya Mungu ya utoaji. Anayetoa anazidishiwa, kwa sababu nyie mnapenda kwenda kuomba michango kwa huyo mtu. Kila mkiomba akiwapa Mungu anamzidishia huyo mtu, kwa sababu anajua tu mtarudi tena. Haleluya. Anamzidishia ili aweze kuendelea kuwapa. Nyie si hamtaki kutoa, yeye si mtoaji mzuri, ataendelea kuwapa na mtaendelea nyie kupungukiwa mnaopokea, na yeye anaendelea kuongezeka. Labda nyie mnaopokea na nyie mpate akili kwamba na mimi ngoja huyu, hawa watu wananipa, hawa watu wananipatia, huyu mtu amenisaidia kitu hichi. Kama yeye amenipa, basi acha na mimi nitafute wa kumpa, au acha na mimi nitoe kwenye Injili, acha nimpe Mungu. Amen. Kuzidishiwa kuna kuja kupitia kutoa. Amen. Hakuji kupitia maombi wala kufunga, no. Baraka za Mungu umeshapewa, unazo. Wala usimwambie Mungu nibariki. Lakini hizi baraka za Mungu zinatakiwa, tunasema ziwe activated au zifanyiwe kazi ili ziweze kutokea. Lazima ufanye kitu cha ambacho Mungu ameagiza ili kusababisha hizi baraka ziweze kutokea. Na Mungu aliagiza nini? Aliagiza utoaji. Soma kila mahali. Na anasema mtu mkarimu atastawi, awaburudishaye wengine ataburudishwa mwenyewe. Amen. Kwa nini achangiwe wakati ni tajiri? No, atachangiwa tu. Kwa nini? Kwa sababu na yeye anachanga. Anayeburudisha wengine ndiye atakayeburudishwa na yeye. Mtu ambaye ni mtoaji na yeye atapewa. Sinafahamu neno la Bwana Yesu, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa na hata kumwagika. Kwani wanafikiri kwa kama ni tajiri asipewe? Anapewa, anazidishiwa. Mungu anafanya watu wampe na yeye. Jumlisha na kwamba atamfanikisha kwenye mambo yake mengine yote anayofanya. Lakini amwamini Kristo. Yeye, lakini anafuata kanuni. Wewe unayemwamini Kristo haufuati kanuni, mafanikio yako wapi? Mbona yeye amekuzidi? Amen. Angalia tu. Ni kwa sababu anafuata kanuni. Kosa tu ambalo analo na hasara atakayepata ni roho yake, labda ampokee Kristo. Amen. Lakini kwa kuwa anaenda kwa kufuata kanuni za Mungu atafanikiwa. Ya matajiri wengi wengi wako wasiomwamini Kristo, Lakini wanazidi kutajirika na watazidi kutajirika kwa sababu huko ndipo watu wanakimbilia kwenda kutafuta misaada. Na kwa sababu wanatoa, wanawapa watu misaada, kanuni ya Mungu inasema anayetoa ndiye anayezidishiwa, anayeburudisha wengine ndiye atakayeburudishwa. Kwa hiyo Mungu anasababisha baraka kwenye maisha ya huyu mtu. Akimpokea Yesu Kristo inakuwa safi zaidi, inapendeza zaidi, kwa sababu atakuwa amebarikiwa ulimwenguni na kutajirika, na bado atapata uzima wa milele. Changamoto ni moja tu, kama hatompokea Yesu Kristo. Lakini kwa habari ya mali na mafanikio na kupata fedha na utajiri, atapata kwa sababu kanuni inamruhusu. Yaani najua utamani, labda mtu utamani usikie habari mbaya kuhusiana na hao matajiri ambao hawamwamini Yesu Kristo. Hapana my friend. Wewe unamwamini Kristo, unapaswa kuwa tajiri zaidi yake. Tatizo ni nini haui tajiri zaidi yake? Ni kwa sababu wewe hautaki kufuata taratibu ya neno la Mungu. Unashinda kwenye maombi, unashinda kwa kukesha na kufunga ili utajirike. Haiwezekani. Haitakaa iwezekani. Okay, sio hivyo tu. Unaamini ya kwamba utatajirika zaidi kupitia kazi unazozifanya. Haiendi hivyo. Unatajirika, kazi zako zinazofanya baraka zipo, na Mungu atapisha baraka nyingi huko. Ila hizo baraka zinaanza kudhihirika kwa wewe kuanza kutoa. Unataka kuona kila unachofanya kinafanikiwa, kuwa mtoaji. Wacha Mungu awe na sehemu katika mapato yako, katika faida yako, katika kile unachopewa na unachobarikiwa na wengine, na wewe katika ulichobarikiwa bariki. Toa kwa Mungu, bariki hata mtu mwingine basi. Kama huoni mtu akumbariki, mpatie Mungu. Pengine una wasiwasi kwamba hichi kidogo nikimpa mtu atanionaje. Wala usiwe na wasiwasi, Mungu wako anajua. Mpatie Mungu. Peleka kwenye Injili. Tena huko ndo unapata mavuno mazuri na mengi zaidi. Haleluya. Mstari wa 26 anasemaje? Anasema watu humlaani awanyimaye watu nafaka, bali baraka inamkalia kichwani kama taji yeye aliye radhi kuiuza. Amen. Okay. Ukiwa mchoyo, ukiwa usaidii watu, unajua watu huwa wanaongea nini, wanavyosema, wanakusema nini. Haleluya. Kwamba huyu ni mchoyo, huyu hafiki mbali, huyu kwa tabia yake hii hakuna wa kumsaidia. Na unajua ukiwa mchoyo watu watazungumza mabaya, kwa kifupi wanakulaani. Hii biashara yake hii muda sio mrefu atafunga na hausikii. Wewe unafikiri mambo yote ni sawa. Fikiria wewe ni mchoyo, alafu unafanya biashara na unategemea watu wengine waje wanunue bidhaa kwako. Je, hao watu wengine na wenyewe wakiwa wachoyo kama wewe, wewe utaishia wapi na biashara yako? Utabaki mwenyewe siku nzima hapo dukani. Utavila unavyoviuza mwenyewe, hata kama ni simenti, utajua utakachofanyia. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mchoyo, watu watakutenga, watu watakaa mbali na wewe. Wewe unategemea watu kwa ajili ya kupata kipato chako, alafu bado unakuwa mchoyo kwa watu. Hawa watu watakaa mbali na wewe, watu watakulaani. Unajua kila mtu akianza kusema fulani, fulani usimuendee, hawezi kusaidia chochote, ana hela lakini hawezi kukupa. Ni mchoyo, ni mbaili, hawezi kukupa, asaidiagi mtu. Wa kwanza, wa pili. Inafika mahali hiyo ndio inakuwa story kwa kila mtu. Unasikia jambo linafanyika, watu hawataki kualika kwa sababu wanakujua. Ni mchoyo. Sijui kamati sijui ya nini zinaundwa kwa ajili ya michango. Hauitwi kwa sababu ni mchoyo. Watu wanakutenga kwa sababu ni mchoyo. Hautaki kushiriki na watu wengine. Hautaki kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Watu wanakuweka pembeni. Litakapokuja jambo lako, utajikuta uko mwenyewe. Amen. Uko mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka watu kwa ajili ya watu. Unapowasaidia watu, unapowapa watu, Bwana Yesu anasema na watu watakupa. Amen. Biashara unaofanya unategemea watu waje wanunue. Kazi ambao unafanya unategemea mtu akulipe mshahara. Kilimo unachofanya unategemea watu watanunua mazao yako. Mifugo unayofuga unategemea watu watanunua Mazao yanayopatikana na mifugo au hiyo mifugo ulionayo. Unategemea watu, alafu ni mchoyo kwa watu. Kwa hiyo watu watazuiliwa kuja kukubariki wewe. Amen. Fanya hivi, mpe Mungu nafasi yake kwenye mapato yako. Mpe Mungu sehemu yake. Kuwa mtoaji, wasaidie watu, na wewe utazidishwa na kuzidishiwa zaidi ya hivyo ulivyo navyo. Tutaendelea sehemu inayofuata. Niseme hudumu katika afya na kuzidi kutajirika. Kuwa mtoaji. Amen.